Pamoja na majukumu mengine, tunalo jukumu pia la kuwatunza viongozi wakuu wastaafu. Na ndiyo maana familia ilipokuwa na wazo hili la kufanya kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine kama baba, lakini pia kama waziri mkuu ambaye alihudumu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tulikuwa ni wadau muhimu na wa karibu. Kwa Mheshimiwa Rais walipotukaribisha na kutujulisha, na sisi tulishirikiana nao, na ndiyo maana unaona shughuli ya leo imefanikiwa kwa kiasi hiki. Utaratibu huu wa kuwaenzi na kuwatunza viongozi wakuu wastaafu ni utaratibu unaojenga umoja, mshikamano, lakini na kuenzi na kutunza rasilimali muhimu sana katika taifa, kwa sababu huwezi kuiandika historia ya nchi yoyote bila kupitia kwa viongozi waliopita. Na kwa hivyo kupitia kuwaenzi na kuwatunza, tunaitunza historia ya nchi yetu, lakini tunaenzi maono yao, lakini tunaenzi matendo na mambo mazuri waliyofanya kwa taifa letu. Utaratibu huu unatuweka kuwa wamoja, utaratibu huu unaifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Ni vyema tukauenzi na kuendeleza, na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, hata hivi karibuni tulipitia na kurekebisha sheria kwa ajili ya jambo hilo. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais, tuendelee na jambo hili, na ndiyo maana natambua kwa nini umeacha shughuli zako nyingi. Ungeweza kutuma yeyote, lakini ukasema hapana, lazima uje wewe mwenyewe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.